Hezekia alifuja fuja ile nyoka vipande vipande. Ni kwa nini? Kuna wakati mwingine Mungu anatufanyia mambo makubwa, anatuponya, anatutumia watu wanasimama na sisi, anakufanyia muujiza. Lakini elewa ya kwamba ule muujiza sio mkubwa na sio wa maana kuliko aliyeutuma. Na hivi ndivyo ilivyoishi katika nyakati za watu. Wakati walipoanza kushambuliwa na nyoka, Mungu akamwambia Musa atengeneze nyoka ya kipekee. Na Waisraeli walipoitazama wakapona. Waisraeli waliashwa na kuabudu nyoka kana kwamba ni Mungu. Walisahau na Mungu aliyetuma ile nyoka, aliyemwambia Musa atengeneze ile nyoka, walisahau na yeye, na walianza kuabudu muujiza. Ni wakati, ni mara ngapi ambao maisha yetu Mungu ametufanyia muujiza, na muda si muda, punde si punde, tunasahau na aliyetusaidia, tunasahau na aliyetuma muujiza ule, na tunaanza kuabudu muujiza kana kwamba ndiye Mungu. Nimeshawahi kutana na watu wengi. Nilikutana na dada moja ambaye alikuwa ameumwa na buibui na mguu ukaanza kuoza. Na yule dada alitusumulia akatuambia, siku moja akiwa amelala kwa ndoto akaona maono, malaika akimtibu ule mguu na mguu ukapona. Na asubuhi alipoenda kwa daktari, daktari akamwambia ile sumu sasa isi ndoto. Wakati ndoto ilipoisha na asubuhi yake akaenda kwa daktari, daktari akamwambia ile sumu ya buibui ni kana kwamba imeisha, na mguu wa yule dada ukaanza kupona kutoka hapo. Na mimi nakumbuka huyu dada popote alipotembea alisimulia muujiza wa uponyaji kana kwamba ni uponyaji ulijiponya we mwenyewe, kana kwamba ni uponyaji ulijileta. Hivi ndivyo Waisraeli walivyokuwa. Walishambuliwa na nyoka, walishambuliwa na nyoka, waliumwa, walihangaika, lakini walisahau na yule ambaye aliyetuma ule muujiza uwaponye, wakaanza kuabudu ule muujiza. Na si imetokea hivyo kwa baadhi ya wengine wetu. Mungu ametufanyia kitu, Mungu amekupatia pesa, Mungu amekuponya, Mungu amekusaidia, lakini katika ulimi wako hauna sifa kwa Mungu, hauabudu Mungu. Unaanza kuabudu ule muujiza ulioupata kana kwamba muujiza ulijituma kwako. Jina la Bwana litukuzwe. Maandiko inasema Waisraeli waliamini na waliabudu huu muujiza kana kwamba ndiye Mungu. Inasema walikuwa wakifukizia uvumba, naye akaita jina lake Nehushitani. Ule muujiza, ile nyoka, Waisraeli walikuwa wakifanyia ufumba. Ufumba ni baadhi ya vitu vilieletea Mungu utukufu na sifa, na wakati ambako anapoabudiwa zile vitu vilikuwa vinatolewa ili kumaanisha kwamba Mungu wa Israeli ndiye Mungu na Mungu ndiye Mungu wa kipekee. Angalia hao watu waliponywa, hawakufa, waliponywa ugonjwa wao hawakuendelea, lakini walimsahau na Mungu aliwaponya. Walianza kuabudu ile miujiza. Hii ni tabia gani? Hii ni tabia ya upotofu, ni tabia baya. Mungu amenifanyia muujiza, Mungu amenifanyia kitu. Badala ya kumshukuru aliyenifanyia, badala ya kumshukuru aliyenipa kazi, aliyenipa ajira, mimi nashukuru ile ajira kana kwamba ndio ilijileta kwangu, kana kwamba ndiye Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika mstari wa 5 hapa ndipo inasema ya kwamba alimtumaini Bwana Mungu wa Israeli hata baada yake hapakuwa na mfano wake katika wafalme wote wa Yuda, wala katika hao waliomtangulia. Katika harakati zote za Hezekia, na ninakuombea Bwana iwe hivi kwako, katika mambo yote ambayo Hezekia alikuwa nayo katika vita. Unakumbuka huyu ndiye mfalme aliyoandikiwa barua za kumtuzi. Lakini katika kila jambo Hezekia alimtumaini Mungu. Wapendwa, tuko katika msimu wa Pasaka. Ni kwa nini Yesu alikufa? Ni kwa nini Yesu alijitoa? Ni kwa nini Yesu aliteseka? Aliteseka kwa niaba yetu, aliteseka kwa ajili yetu. Baada ya sisi tuteseke, yeye akateseka mara moja na ya mwisho. Maandiko inasema alipata kuwa maskini ili sisi tupate uponyaji. Alipigwa mijeledi kwa sababu ya uponyaji wetu, na alipata kuwa maskini ili sisi tutajirike. Unastahili ufanye nini wakati wa Pasaka, msimu huu wa Pasaka? Baada ya janga nyingi na majaribu na mambo mengi kukufuata isiyofaa, inastahili uweke matumaini yako kwa Mungu. Ni wakati upi ambao mtu anastahili kumtumaini Mungu? Ni wakati wowote, na hasa wakati mambo yako inapoenda kinyume na mapenzi yako. Wakati ulitarajia mambo iwe mazuri lakini ikawa mabaya. Wakati ulitarajia mambo yako iwe swali lakini inakuwa kobokobo. Huu ndio wakati ambao unastahili umtumaini Mungu. Na wakati ambako mtu anamtumaini Mungu, muujiza unapatikana katika kumtumaini Mungu. Haleluya. Kumbuka huyu mfalme mmoja wa Israeli, maandiko inasema aligojeka, na alipogojeka, Biblia inasema akatuma watu wake, akawaambia, nendeni kwa mtu fulani ili muulize ushauri kama nitapona. Na wakati huo huo Mungu naye akatuma Elijah, akamwambia, nenda kutana na wale watu. Na Elijah alipoenda akakutana nao, aliwauliza, enendeni mumwambie mfalme, ni Israeli kumekosekana Mungu, ili aende akatafute Mungu mwingine. Hivi ndivyo inavyotokea kwetu wakati mambo inapokuwa mabaya, wakati mambo inapokuzunguka, badala ya kutumaini Mungu pekee. Wewe unatuambia na mdomo umemtumaini Mungu, lakini wewe ni shahidi, haujaweka imani yako kwa Mungu. Unaenda kwingine, usiku unaenda kwa waganga, roho ya uongo inakujaa kudanganya. Unatumaini mambo ambaye haipo. Elijah alimwambia, enda umwambie atakufa na hatatoka kwenye kitanda chake. Hii ndiyo hatari na shida ya kutumaini vitu vingine na hali wewe umesimama na Mungu. Mungu anasema, mimi ni Mungu mwenye wivu. Mimi ni Mungu mwenye wivu. Mimi ni Mungu mwenye wivu. Mtu ambaye anaitanishwa na Mungu, lakini anaenda kutafuta ushauri kwa vitu vingine ambavyo havina uhusiano na Mungu. Mpendwa, ebu kaa kama hawa vijana ambao walikuwa wanaitwa Danieli, Meshaki na huyu mwingine. Maandiko inasema ingawaje moto ulitengenezwa kinyume chao na ukaongezwa mara saba, imani yao hawakuiondoa kwa Mungu, walizidi kumtumaini Mungu. Umeshawahi kusoma hii maneno ya kwamba mfalme akasema moto uongezwe mara saba ili wale vijana watatu kwa sababu ya imani yao na tumaini yao kwa Mungu warushwe katika ile moto. Na maandiko inasema walipewa askari, wamefungwa na hali wamepewa askari ili askari awazindikishe katika moto. Na walipokaribia ule moto, miali ya moto iliwaramba wale askari wakafa hapo hapo. Lakini watu ambao waliomtumaini Mungu hawakuguswa na ule moto. Ninaelewa kipindi ambacho tuko nacho, ninaelewa wakati ambako tuko nacho. Ulimwengu mzima umetingizika, umeyumbayumbishwa na magonjwa hii inayoitwa corona. Lakini mpendwa, tufanye nini? Kunasemekana kuna nchi moja watu wanakufa 2800 kila siku, na hapa kwetu tumeathirika.
Kipindi kama hiki tufanye nini? Hezekia, maandiko inasema alimtumaini Mungu wakati wote, yani wakati mambo ni mabaya na wakati mambo ni mazuri, ilimbidi atumaini Mungu. Ulimwengu wote umetingizika, umeshindwa la kufanya, wataalamu wote wamekosa namna, watu wote wamekosa namna. Namna imesalia tu kwa wanaomtumaini Mungu, kwa maana Mungu ndiye aliye na tumaini letu, aliye na jibu letu. Maandiko inasema alimtumaini Mungu katika njia zake zote. Na kuombea na ninakusihi uweke tumaini lako kwa Mungu. Ninajua umezungukwa na mambo, labda kuna watu wenu wameathirika na huu ugonjwa, ingawaje wewe hujaathirika moja kwa moja, kuna mambo yako inaathirika kutokana na huu ugonjwa. Biashara yako unafunga mapema, mambo yako unaisimamisha. Watu wenu wengine wamefungiwa katika nchi za nje kwa sababu hawezi wakaingia. Tufanye nini mambo ikifika hapo? Biblia inasema, mpendwa mtazamaji, Hezekia akamtumaini Mungu katika mambo yake yote yaliyokuwa nayo. Angalia mstari wa 7 vile unavyosema, naye Bwana akawa pamoja naye, kila alikokwenda alifanikiwa. Mungu akawa pamoja na huyu mtu, kila alikokwenda alifanikiwa. Tumaini ni kitu ambacho ni haba kwa watu wengi. Mwanadamu ameumbwa na kuona na kuguza ili aweze kutumaini ama akaweze kuamini. Yesu alimwambia Toma, Toma, heri anayeamini bila kuona. Toma aliamini kuamini katika kuona. Tumaini ni kama imani. Tumaini ni kama imani. Biblia inasema naye Mungu akawa pamoja na Hezekia na kila alikokwenda alifanikiwa. Tutafanikiwa wapendwa. Mambo yako haitaathirika, mambo yako haitaharibika, mambo yako haitakuwa mabaya. Wewe mwenyewe njia zako hazitakuwa mbaya. Nataka nikuombee kubarikiwa, nataka nikuombee kuinuliwa, lakini angalia, kuna mambo. Kuweka imani yako kwa Mungu, kuweka tumaini lako kwa Mungu hata wakati kama huu, ili Mungu aweze kuwa pamoja nawe. Wakati mwingine tunasema tunamwamini Mungu, tunasema tunamtumaini Mungu, tunasema sitabaduka pale niliko, lakini kinywa kinaongea. Ukiangalia tabia za yule mtu ni tofauti na tabia zake, kwa maana ameogopeshwa na yale mambo anayoisikia na yale mambo anayoyaona. Naye Mungu anakataa kuwa pamoja na yule mtu mpaka atakapo amini Mungu katika hatari anazozipitia. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu nikuambie kitu kimoja kilichofanyika kwangu. Kuna wakati mmoja nilikuwa nahitaji shilingi 10,000, si nyingi, lakini kwa sababu sikuwa nazo, zilikuwa nyingi, na nikakosa namna ya kuzipata, na nikaenda kanisani kule ambako ninakohubiri, na nikafunga milango yote ya kanisa, na nikamwambia Bwana, ninakutumaini. Na zile pesa kuna wakati ambako nilihitajika isipitishe. Nikaanza kuomba nikiwa nimeinua mikono yangu juu, nikamwambia Mungu, nipe hizi pesa. Hiyo inamaanisha nini? Milango yangu yote mingine imefungika na imesalia mlango wa Mungu peke yake. Kwa hivyo nikamtumaini Mungu. Na nilipokuwa ninaomba karibu lisali moja liishe, ndugu mmoja ambaye ni mzee wa kanisa akaja kama ameingia mlango na akafungua akaingia bila kuniomba ruhusa. Akaja akanigogagoga kwa mabega, akaniambia, mchungaji, nataka nikuone. Ilinibidi nimsugumuzie, nikatishe maombi kwanza. Nikamwambia, ndugu, usinisumbue kwanza, nina pesa shilingi 10,000 ninayeomba kwa Mungu ili anipatie, kwa maana sina mahali pengine pa kutumaini. Akaniambia nikugojee. Nikamwambia kaa kwa kiti ili hata nawe uwe shahidi wa huu muujiza ambao Mungu atakaponipatia.
Na nikaendelea kuomba Bwana nikiwa nimeinua mikono yangu juu, na nikaendelea kumtumaini Mungu, na nikaendelea kumwamini Mungu. Na hali tu nikiomba, nilisahau na kufunga simu, na nikasikia simu imelia kwa sauti ya message. Nikaendelea kumwabudu Bwana, nikaendelea kumuomba, kumtumaini, na sauti ya Roho Mtakatifu ikanisungumzia, ikaniambia, enda angalia simu kwa maana nimekuwekea pesa. Mungu alijua sitafungua simu kwa maana ninapokuwa katika maombi siangaliangi simu. Na nikaenda kwa kutii sauti ya Roho Mtakatifu, na nikafungua ile simu, nikaona nimewekewa shilingi 10,000 na pesa za kutoa. Hii ndiyo inaitwa tumaini. Hii ndiyo nasungumzia kutumaini. Maandiko inasema alimtumaini Mungu kwa mambo yake yote. Milango yangu mingine ikawa imefungika, na nikamtumaini Mungu, na nikaomba Mungu, na pesa zikaingia hapo hapo. Na yule mzee nikamwambia angalia. Akaniambia, Bishop, kama umebarikiwa kiasi katika imani na katika tumaini, nami ningependa huyo Mungu wako. Mpendwa, milango inaweza ikafungika na njia zako zinaweza zikafungika, magonjwa inaweza ikakusunguka na madaktari wakose timba, mambo inaweza ikawa mabaya kuliko vile ilivyokuwa, lakini tumaini la mtu kwa Mungu linafanya mambo iwe barabara. Tumaini la mtu kwa Mungu inafanya mambo iwe mazuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na inasema naye Mungu akawa pamoja na Hezekia kwa mambo yake yote. Mungu yuko pamoja nawe katika mambo yako yote, kuhusu yale ambayo inayokusunguka, kuhusu yale ambayo unayoyasikia, kuhusu yale ambayo unayoyaona. Mungu yuko pamoja nawe katika mambo yako yote. Kitakachofanya Mungu awe pamoja nawe ni kumtumainia, my friend. Lakini kabla hujamtumainia Bwana, angalia mstari wa 4 vile Hezekia alifanya. Kuna mambo aliyatekeleza. Tumaini ni nguvu ambazo haziwezi zikaathirika kwa vyote, lakini ili zifanye kazi, angalia vile Hezekia alifanya katika mstari wa 4. Ninaelewa mpendwa, sasa unaendelea na kuelewa maana ya kumtumaini Mungu, maana ya kuweka tumaini lako kwa Mungu. Alimuasi mfalme wa Ashuru, alimkataa, alimpinga. Alikuwa na shida, lakini alikataa kumtumikia. Maandiko inasema alikataa kumtumikia. Nataka nikuulize, baadhi ya zile shida unazozipitia, umekubali kumtumikia shetani katika ulimi wako kwa uongo? Umekubali kumtumikia shetani katika matendo yako kutotoa fungu la 10? Inasema alikataa, alimuasi, hakumkubali kamwe. Jina la Bwana litukuzwe. Hebu nimalize na mstari wa 8. Alipofanya yale yote, inasema akawapiga Wafilisti mpaka Gaza, mpaka Gaza na mipaka yake, tangu mnara wa walinzi hata mji wa wenye boma. Tunapomtumaini Mungu na kuweka tumaini zetu kwa Mungu, Mungu anatupa uwezo na nguvu za kushinda adui zetu. Naelewa tunashambuliwa, hata wakati mwingine tunakosa namna na tunafikia mahali pa kutamani tulipize kizazi. Usifanye hivyo. Biblia inasema Mungu alimpatia nguvu akawapiga Wafilisti, nao walio mbele yako utawapiga. Aliwapiga hadi kwenye mipaka yao na katika kwenye walinzi wa boma. Mpendwa, utafukuza adui yako kwa tumaini lako kwa Mungu, kwa kuweka tumaini lako kwa Mungu. Utafaulu kuwafukuza maadui wako.
Na utawakibisha mpaka mipaka ya kwao. Na walinzi ambao wanakuzunguka usije ukafaulu. Unapoenda kuanzisha jambo hili linakosa kufaulu kwa sababu ya nguvu za giza zinazokuzuia. Utawashambulia wote kwa kuweka tumaini lako kwa Mungu. Mwanadamu hatakusaidia, watu wenu hawatakusaidia, na kama watakusaidia, Mungu atawatumia kama messenger. Na wale ambao watakusaidia Mungu atawatumia, lakini sio wao. Weka tumaini yako kwa Mungu ili Mungu awe pamoja nawe, ili Mungu akusaidie. Nirudie neno hili. Maandiko inasema Mungu akawa pamoja na Hezekia kwa kila jambo, na kila jambo alilolifanya alifanikiwa. Ni ombi langu, kila jambo utakalolifanya ufanikiwe. Kila jambo utakalolifanya lifaulu. Kila jambo utakalolifanya ubarikiwe, my friend. Wewe ambaye ni mgonjwa pale ambako uko, unaposikia neno hili, guza pale ambako wewe ni mgonjwa. Na kama ni biashara zako ambazo zimeharibika, inua mikono yako ninapoomba ombi hili, naye Mungu atakuwa pamoja nawe. Na mahali ambako umegojeka, unaendelea kupokea uponyaji wako sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Nanyi wale ambao hamuendi kanisa kwa sababu ya kutii sheria za nchi yetu kutokana na hii magonjwa, sikiza nikwambie, wakati Mungu alimwambia Abraham, nitakubariki na watoto na mtoto, Abrahamu alimuuliza Mungu, nitajuaje? Na Mungu akamwambia, toa popote uliko, peleka sadaka zako kwenye kanisa lenu, peleka fungu lako la kumi kwenye kanisa lenu. Ni kufungiwa tu, umefungiwa kwenda kanisa, lakini wewe unajua taratibu za kanisa lenu. Peleka matoleo yako huko, ili kwa kufanya jambo lile wewe ukaweza kupokea baraka za Mungu. Weka tumaini yako kwa Mungu. Yale mambo yako imeharibika, weka tumaini lako kwa Mungu. Naenda kuomba pamoja na wewe ombi la imani. Wewe ni mgonjwa, hata wale walioathirika na hii magonjwa ya korona, amini. Naendelea kukemea korona, kwa maana korona si Mungu, korona ni pepo. Nataka nikemee hiyo na upokee uponyaji katika jina la Yesu. Hivi utapokea muujiza wako saa hii, hivi leo, hivi saa hii utapokea muujiza wako. Na yale mengine ambayo imekuadhiri, amini ninapoomba. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Ninaomba Bwana ukabariki hawa wapendwa ambao wameniangalia, ambao wamenitazama, ambao wamenisikia. Sasa ninaomba Bwana ukaweze kuwasaidia yule mtu ambaye amesikia neno hili kuhusu uponyaji. Ninaomba Bwana akaweze kupokea uponyaji wake saa hii, hata kama ni kansa amegojeka, hata kama ni hii magonjwa ya korona aliyonayo, naikemea pale aliko ili apokee uponyaji wake saa hizi, Mfalme. Hata kama ni HIV, naikemea katika mwili wa huyu mtu anayelisikia neno hili katika jina la Yesu. Naamini saa hii amepokea uponyaji. Naamini saa hii amepokea uponyaji na magonjwa yote imemtoweka. Wale ambao wameathirika na biashara zao na wale ambao wameathirika na mambo mengine, Mungu ninaomba nikiamini utawashughulikia na saa hii wainuliwe, wabarikiwe. Hili neno nimeomba kwa imani na wamepokea miujiza yao katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, naomba nikiamini.